Sana sana ningependa kuhimiza sana sana wale wenzetu ambao wanatoka Luo Nyanza. Hatuwezi weka Babu na siasa ya Luo Nyanza. Hapa ni Nairobi. Kwa vile ile msimamo, hata kama Babu amesema ya kwamba ako upande wa Wiper ama support Kalonzo, Kalonzo is also a human being and a leader like other leaders. And therefore, na sisi pia kama sana sana tulikuwa wafuasi wa Raila Amolo Odinga. Kalonzo amekufa na sisi. Mpaka hata uliona last election Ruto alikuwa anatukana Kalonzo ati analalala juu ya mawe kwa barabara. Tunaelewana vizuri. Kalonzo amesupport Raila 2013. Kalonzo amesupport Raila 2017. Kalonzo amesimama na Raila 2022. Na uliona ya kwamba wakati tulikuwa kwa coalition hakuna ile kabila walijitokeza wakasupport Raila kuliko Wakamba. Kwa hivyo hata akisema ya kwamba anakufa na Kalonzo, mimi kama yule ambaye alikuwa na support Raila Amolo Odinga kwa last election, therefore mimi naona ako sawa na sioni ya kwamba watu wanamkosoa ati amekosea hapo. Tusilete siasa ya ukabila Nairobi.
Na kuna baadhi ya wale wenye wanasema kwamba iwapo Mheshimiwa Babu atarudi katika Wiper ama chama chochote kile kama ni cha Mheshimiwa Gachagua, huenda basi atachaguliwa kama gavana katika kaunti ya Nairobi. Ni kweli ama namna gani?
Wacheni niwaambie, party peke yake kuna wengi unajiuliza ya kwamba kuna watu wamesimama na ODM na wamefeli. Kuna watu wamesimama na Jubilee wamefeli. Kuna watu vile vile walienda UDA na wakafeli. So kwa hivyo kwanza uongozi ni wewe binafsi.
Good.
Vile unajitokeza kwa wananchi, yale ambayo umetendea wananchi, umeonyesha ya kwamba wewe unaweza. Sasa zile political party ni like a vehicle. You see, yenye inakufikisha mahali. But lazima ujue ya kwamba ni wewe mwenyewe. Kama Babu, Babu ni kiongozi ambaye amekuwa tested. Nyinyi mumeona rekodi yake hapa Embakasi East, mumeona vile ameshughulikia watu hapa Chokaa, ametouch maisha ya watu. Hata tukiwa na shida, wakati tumekuwa na janga, Babu lazima at least contribute. Na ndio tunasema ya kwamba hata kama hakuwe kiongozi mzuri, kiongozi hawezi akakusatisfied 100%. Usitegemee ya kwamba all your problems will be sorted by a leader. Wewe mwenyewe jitume. Leader ni mtu anakusupport tu mahali umekwama, lakini unapata vijana sana sana saa hii, maisha saa hii, we are becoming too lazy such that you think that everything it must be done by a leader. That one is very wrong. Na mimi naambia watu yetu. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba whether Babu ameenda kwa Wiper, whether Babu ameenda wapi, Babu himself, we judge Babu as Babu Owino, not as a Wiper member.
Seven for Babu.
Sisi tunasema ya kwamba
Unapiga Babu uko na nini?
Masigara aende nyumbani. Amefail Nairobi. Kuna flooding everywhere, hata ikinyesha tu siku moja, hata kesho inyeshe, utaona Nairobi hii imejaa.
Babu unapinga uko na nini?
Unaelewa vizuri? Yes, mambo watu hata majob opportunity zimefunikwa. Kuna corruption tu kwa county. Nataka kuambia hata wakati tulikuwa na hii Mbadi akiwa ilikuwa ni NMS General Mbadi, tuliona many roads were constructed, many schools were constructed. Since Sakaja awe governor, no even single road imejengwa hii Nairobi County.
True.
Therefore tunasema ya kwamba Sakaja has failed Nairobians and therefore we are appealing to our agencies na watu wote wa Nairobi na wamama, tuende tuchukue kura tuweke Babu awe gavana.
Unapiga Babu uko na nini?
047 for Tam bwana.
Bila shaka basi huyo ni Mjuka
Unapiga nini?
Sakaja
kutoka upande wa
Uko na Babu,
tutam.
bunge la mwananchi
Swali
unapiga Babu na
Chokaa. Vile vile basi niko na maandamano hapa. Vile vile ningependa akaweze kuongea kutoka hapa Chokaa.
wewe, swali kwa hapa.
Yes.
Hiyo
Okay, mimi kwa majina yangu ni Maandamano, na venye mheshimiwa amesema hapa, mimi sioni kenye Babu amefanya.
Sawa.
Sijaona Babu amefanya kitu yoyote hata kidogo. Juu nikiangalia hata hapa kwa barabara hakuna kitu amefanya, na kama anasema ati wame employ vijana kazi, aniambie kijana mmoja chokaa ambaye amekuwa employed akapelekwa pale fulani.
Nitajibu.
Hakuna hata kijana mmoja. Watu ambayo wamekuwa wakitembea na yeye wanateseka hapa Wahehohe,
Si nikujibu brother.
Mimi siteseki.
hawana kazi, hawana kazi.
Mimi nikujibu
Wacha nimjibu, wacha nimjibu,
Huwezi vijana.
Babu for governor,
yes.
wacha nimjibu ndugu yangu.
Babu for governor,
So Sakaja
Wacha nimjibu ndugu yangu.
Babu for governor.
Hii barabara kutoka St. Michael, wacha tu nianze Chokaa, ikipanda mpaka Mihango, ilijengwa courtesy ya Honorable Babu Owino.
Babu. Owino.
Olo.
Hii Chokaa Maua Road ikitoka stage
Embakasi.
Hadi kwa mlango yangu.
watoto wetu wanaenda mpaka kule Maua, imejengwa courtesy of Babu Owino.
Babu Owino.
Hii barabara kutoka kwa stage Kwa stage
Rangi.
Ni barabara yenye imepakwa rangi, si barabara
kupanda juu imejengwa
Babu Owino for governor.
yenyewe.
of Babu Owino.
Sakaja hawezi.
Ukienda Mihango Secondary, Babu ameleta bus.
Babu for governor.
Sakaja hawezi.
Unaelewa bus kwa shule.
7
Hata ashikwe mkono na nani?
Ukienda Mihango Primary, Babu amejenga classrooms.
047 for Babu.
Unanielewa vizuri?
Babu, babu.
Mpaka nini?
Babu 047.
Oh, inaitwaje?
Jose, unataka nini?
Top shotter.
Ni abolition block amejenga. Haya, ukikuja hapa Maua, Babu amejenga
Primary. Kwani alikuwa
Ah, ya.
class, ameongeza.
anafaa kae akichaguliwa afanye kazi?
Majenzi
Si hizo
Na saa hii
anauliza.
ndio zilikuwa kazi zake.
venye tunaongea, Babu tayari ana construct Kayole, oh, bypass Kayole Link Road, ile Kigwathi Road. Babu anajenga saa hii, contractor yuko on the ground.
Majenzi anauliza hiyo voter siko wapi?
Kesho nambeba nampeleka, nampeleka.
Unanielewa vizuri? Mimi mwenyewe wanasema ati sisi tunateseka. Mimi nataka kuuliza nyinyi vile unaniona na hii sati yangu na hii mwili yangu venye iko.
Kaka ni ber ni mjukuu.
Na
Kaka ni ber ni
Mimi nateseka kweli?
hiyo kitambi kidogo.
mjukuu.
Kwa sababu ya kusema ati
Sati ya huyu analala sati ya huyu mwingine.
Na hiyo kitambi kidogo.
Nani ameandikwa, nani hajaandikwa?
watu wenye wanateseka, ati wenye wanafuata Babu wanateseka hapa.
Hiyo kura tunatoa wapi? Wapi?
Mimi siteseki na mimi nafuata Babu.
Hiyo kura iko wapi? Hiyo kura watu wanavota registration.
Yes, kura tunachukua kule Embakasi.
Hii ni gani? Hii ni yako.
Sasa hapa chokaa sasa ndalipa chopea hadi aviation.
Oh, aviation. Yes, mimi tutasema ya kwamba kama mko ready vijana,
Tuko ready.
Gari iko.
muorganize, nitachukua namba yenyu, mimi nitawachukua tuende pale on Monday,
On Monday, panga hiyo.
Unapelekwa unachukua kura lakini unapigia Sakaja.
mchukue kura. Wewe panga, wewe chukua,
Lazima tupigie
Yes, unaongea na
yes, chukua
Babu.
polisi afisa kutoka upande bunge la wananchi la
namba ya huyu
Babu Owino.
Chokaa.
utacoordinate, then mimi mwenyewe
Chukua tu kura unapigia Sakaja.
Yes.
Babu.
Sasa ikifika utapigia
nitawapeleka kule on Monday,
Sakaja
Sakaja.
mchukue kura tupeleke Babu.
Domba.
Ama namna gani vijana?
Si ndio hiyo?
Sakaja tupake mafi hivyo.
Babu Owino siku
Babu siku
Babu anatosha.
zote.
zombo.
Kwa hivyo hii siasa mnasema jamani, wacha
Babu.
Babu siku zote.
nikwambie, na mimi nataka kuambia watu, kuna siasa inaendelea ya Raila Amolo Odinga na
Babu siku zombo.
Sakaja tupaka mafi.
Babu.
Sakaja one term.
We are the young Gen Zs.
Babu siku zombo.
Mimi since I was born nianze kuvote, I've been voting Raila Amolo Odinga.
Sakaja one term.
By the way, even me.
Hata Raila mwenyewe siku yake, because he's a human being na anazoeka, tutabaki na nani?
Babu Owino, Babu.
So na pia kuna demokrasia, isiwe ya kwamba mtu akiongea na ametetea wananchi ati sasa anapinga Raila.
Babu kwa sababu.
Hakuna mahali Baba amejitokeza kwa public akapinga Raila Amolo Odinga.
Ati ni mbaya.
Odinga.
Babu.
But as a human being, hata mimi, hata nyinyi mko hapa, hamutaishi kwa manyumba ya baba yenu forever.
Nani anasimama na mavijana?
Hatuwezi.
Itabidi wakati wewe uende ujenge kwako, ufanye arrangement na familia yako.
Ndio hiyo.
Hii maanishi ya kwamba unapinga
Ndio hiyo.
Jose bado unapiga babu.
baba yako ama hutaki baba yako. That is how people grow.
Jose bado
Babu.
Therefore,
unapiga babu.
Sakaja one term.
Hakuna venye unaweza niambia ati unaheshimu Raila lakini nyumba yake uheshimu. Like sasa kama for example mimi useme ati unapenda baba yangu lakini mama yetu upendi. Kama unasema ati ODM iwezi kupatia hiyo ticket, ati hata ukigombea ODM huwezi pata ticket.
Tunaingia independent.
Na hata kama unasema pia Babu Owino anasema hivi ati ya kwamba yeye ataweza win hata kura ya governor without Raila Amolo Odinga.
Babu,
Hiyo
Ajaribu.
wacha nikujibu.
hautapata babu.
Ajaribu.
Hautapata hapa. Hapa Nairobi ni ODM.
Kwani Sakaja alipata juu ya Raila?
Kura yako ni moja.
Ya Wiper hakuna hapa.
Kwani Sakaja alipata juu ya Raila?
Kura yako ni moja.
Sakaja alipata juu ya Raila.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie. Maandamano, wacha nikwambie.
Sakaja hakupata juu ya
Kura yako ni moja.
Kitu ya kwanza
Raila.
Haizi kuwa mbili.
bwana, siwezi ona mudho nikojoe kwa nyumba. Bwana, siwezi ona mudho nikojoe kwa nyumba ya kwanza.
Muulize swali moja.
Hata ya kwanza yenye unapinga babu, sijui wewe uko na nini. Hautaki kujituma, unataka babu ndiye akuje kwa
oh,
Muulize
mwisho uende kazi.
wacha nisabie ndugu yangu, nataka kumuuliza swali mzuri.
muulize swali moja.
Umuulize mjukuu.
Kwani Sakaja aliingia juu ya baba?
Unajua, let us be fair to everybody. Ngoja tu.
Tunaongea kweli.
Let us just be fair to everybody.
Sakaja hakuingia juu ya baba.
Wakati hao watu ya Wiper wanatusupport, hapo wanakuanga wazuri.
Hii sasa hakuna nini?
Mbona iwe wakati watu ya Wiper wanatusupport, sasa hapo watu ya Wiper tunasema ni masemeji ni wazuri,
Mjadala.
Kalonzo for president.
lakini wakati hao wanataka hawa support, hapo sasa
Bwana Raila simami.
Hata kitu wewe umpei.
tunasema ati oh, sisi ni watu hatutaki Wiper.
Pingwi.
Mbona hata last election 2022 mbona mukusema Wiper ni mbaya
Wapi ukisikia kwa nani?
Amekusupport
mtoto Wiper? Let us be fair.
mara mbili.
Pingwi.
Sasa hizi tuko na
Kalonzo
Siku zombo bwana.
deni ya UDA. Sasa hizi tuko na deni ya UDA.
Kalonzo for president.
Basi kabisa, kwa majina ni Alphonse Onono, mimi ndio kiongozi wa vijana Mihango Ward under ODM Party.
Babu for governor 047. Isa.
And mimi kitu nataka kuongelelea kwa jioni ya leo ni voter registration.
Pake mafuta.
Tuna fair.
Nataka kuhimiza vijana wajitokeze, kwa wale hawajapata kura,
Fair hatuna.
Yes, niko kwa bunge la wananchi la Chokaa.
tujue kwamba 2027 silaha yetu ni hiyo kura.
Tuna fair.
Hiyo kura ndio silaha yetu, na tunataka 2027 sisi wote kama
Okay, naongea na Umoshi wanao. Security iko tight huku brother.
Hatuna fair.
majenzi, kama vijana tujitokeze. Sasa mimi kama kiongozi ya vijana nimeamua kwamba on Monday kila kijana ambaye akochoka na
Tunawakaribisha kesho tuko Jeevanjee. Yes, namwambia achukue. Sawa.
Hatuna fair.
anataka kuenda kuchukua kura akuje ajiandikishe na mimi kutoka leo mpaka hiyo Monday.
Na fair.
Alafu Monday saa 4 asubuhi Tunaenda pale aviation, tunafanya nini?
Fare utalipa
Tunabadilisha kura, tunachukua kura kwa wale wenye hawajafanya nini, hawajashika kura, na kwa wale wenye kura zao ziko maeneo zingine na wanataka kubadilisha ikuje Mihango Ward, Embakasi East, pia hiyo tutafanya hiyo siku, waende aviation wabadilishe.
na fare.
Lakini kubadilisha, kama uko na uwezo, hata kama unaweza fika any Huduma Center hapa Nairobi, utabadilisha kura kutoka eneo ingine irudi.
Stori za fare ongelea, stori za fare ongelea.
Hiyo ni mimi, si ni mimi nakwambia ujiandikishe, mimi ndio na take care of that. So kila kijana ambaye anataka kushika kura, tafadhali jitokeze ukuje Monday, siku ya Monday tunaenda aviation saa 4.
Hata kama una fare.
Sasa mimi unitafute, namba yangu nitapeana na namba yangu iko kwa public domain. By Monday kila mtu mwenye atakuwa amejitokeza, tunaenda na wao kwa pamoja washike kura, sababu hiyo ndio silaha yetu. Tunataka 2027 tumalize impunity yenye imekuwa ikituhangaisha hapa Nairobi.
Tukumbuke Babu.
Tunataka 2027 tumalize ufisadi ambayo imekuwa ikitukula hapa Nairobi, na hatuwezi fanya hivyo kama hatujashika kura. Nahimiza vijana, kila kijana akuwe na kura. Usipige kelele two term ama one term na una silaha. Kwa kupiga kura silaha ni moja, na silaha ni nini?
Kura.
Kura. Silaha ni nini vijana?
Kura.
Silaha ni nini?
Kura.
Asanteni na Mungu awabariki.
Yes, asante brother.